Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Ushindani wa namba ni mkubwa. Kwanza nimeenjoy kuwepo Tanzania Prison kwa sababu timu imebadilika. Haichezi kama vile ambavyo ilikuwa ikicheza zamani. Sasa hizi timu imeadvance. Umeona timu ina kikosi ambacho kina ushindani mkubwa. Kwa hiyo upinzani wa namba umekuwa mkubwa sana na kila anayepewa nafasi anafanya kazi. Binafsi mimi nafikiri ligi yetu ndio inapelekea kupanda na kushuka kwa viwango vya wachezaji, kwa sababu ligi yetu si haina consistency, yani mwendelezo. Kuna muda inaweza ikasimama, kuna wakati inasimama pasipokuwa na matarajio. Maisha ya wachezaji wa sisi madaraja ya katikati, hatuchezi mechi nyingi, hatuna ligi, yani hatuchezi mechi nyingi za ushindani. Kwa hiyo huwezi kuwa na consistency ya moja kwa moja kwa miaka miwili au mitatu. Kwa hiyo ligi yetu unaweza kukuta amecheza mechi 3 4, ligi inasimama. Mechi 5 ligi inasimama. Ile inapelekea kiwango kishuke. Huwezi kubaki kwenye consistency ile ile. Tofauti na wenzetu Simba, Yanga, Azam. Unakuta mtu ana mashindano matatu, manne. Kwa hiyo ile inamjengea wachezaji wake kuwa na consistency na wanaendelea kuwa na mwendelezo mzuri tofauti na sisi wengine. Kitu pekee ambacho sasa hizi kimeadvance kwenye timu nyingi ni kuwa na walimu ambao na wenyewe wamesomea sasa professional ya mpira. Mpira umehama kutoka kwenye mazoea na kuishi kwenye dunia yake. Sasa wakati wa maandalizi, walimu huwa wanaangalia madhaifu na mazuri ya timu pinzani. Let's say unaenda kucheza na Simba au Yanga au Azam, unaangalia madhaifu yao na mazuri yao. Kwa hiyo wewe unayafanyia kazi madhaifu yao na mazuri yao. Kwa kile ndo kitu ambacho kinaipelekea timu kuwa tofauti. Sasa zile timu zikija kukutana na ile surprise, ndo watu huwa wanafikiri labda sisi tumekamia au maandalizi yalikuwa makubwa sana. Maandalizi yanakuwa ya kawaida tu. Wachezaji wetu wengi wanatoka wanaenda kucheza kwenye ligi ambazo zimekuwa advanced. Wakienda kujaribu kule wanakutana na changamoto, wanashindwa kuzivumilia au kupambana na zile changamoto ambazo wamekutana nazo. Wanaamua kurudi nyumbani kuja kupumzika, kwa sababu huku walishajenga utawala, wanaamini ni kitu sahihi. Lakini endapo walikuwa wakitoka wakiweza kwenda kupambana na kubakia kule kule, ingekuwa kitu kizuri kwa ligi yetu. Kwa mimi naamini mfano wa ligi ambayo sisi imetuzidi kila kitu ni ligi ya Morocco, na wachezaji wengi wanatoka Tanzania wanaenda Morocco kwenda kujaribu. Kule wakikutana na vitu advanced wanashindwa kucompete na vile vitu, wanakimbilia kurudi nyumbani ambako waliacha utawala wao, na wakirudi huko wanakuja kuwa wachezaji wa kawaida tena. Hapo athari zinakuwa kwa pande zote mbili, kati ya timu na mchezaji husika. Timu inakuwa imekosa mapato na mchezaji anakuwa amekosa consistency. Kwa misingi gani? Endapo timu ingekuwa ilimpa mchezaji mkataba wa miaka miwili, alafu mchezaji amepata consistency ndani ya ule mwaka akasajiliwa na timu nyingine, means watafanya biashara, timu itanufaika na yule mchezaji. Na kama mchezaji hatakuwa na mkataba wa miaka miwili akakosa consistency kwenye ule msimu mmoja, anapata hasara kubwa kwenye soko lake la biashara. Binafsi mimi napenda kwanza kuwashukuru mashabiki ambao wamekuwa nami tokea niko biashara mpaka saizi nilipo. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, nikipokea maelekezo mengi. Nachoweza kuwaahidi, panapo majaliwa tutarudi katika ubora ule ule. Sisi ni binadamu, kuna wakati lazima tupitie majeruhi na kurudi katika piki ambayo ulikuwa nayo mwanzoni ita take time. Na nilikuwa nikilipambania hilo, naamini soon nitarudi katika hali ile ile ya mwanzoni niliyokuwa nayo.